Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu sana katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinaendeshwa nami mtangazaji wako Khadija Juma Khamis. Na leo hapa tupo katika maonesho ya wiki ya sheria Zanzibar mwaka 2025. Kama tunavyofahamu, kauli mbiu yao ya mwaka huu inasema utawala wa sheria ndio msingi wa haki, amani na maendeleo katika jamii. Leo tutapata bahati ya kuungana na wanasheria mbalimbali na wataalamu wa sheria hapa Zanzibar kusikiliza walichotuandalia kupitia wiki hii ambayo itatufanya tujue mambo mbalimbali katika maadhimisho ya wiki hii. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, tupo hapa katika banda la Jumuiya ya Wanasheria Wanawake. Tupo hapa tutatambua mambo mbalimbali yanayowakabili wanawake. Karibu sana. Tunaomba ujitambulishe jina lako na tunaomba utambulishe cheo chako katika taasisi yako.
Asante. Kwa majina naitwa Mwanaisha Mustafa Makame, ni mwanasheria kutokea Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, ZAFELA.
Tunaomba uwatambulishe watazamaji ZAFELA ni nini na inashughulika na mambo gani?
ZAFELA ni jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar ambayo ipo pale Mpendae kwa Mchina Mwanzo, na jumuiya ya wanasheria wanawake imeanzishwa mnamo mwaka 2003, lakini pia ikapata usajili wake rasmi 2005. Na hapo tukaanza majukumu yetu ya kutoa msaada wa kisheria kuhusiana na masuala mazima ya wanawake na watoto. Kwa hiyo kila matatizo ambayo yanawahusu wanawake na watoto, basi sisi tupo katika kutoa msaada wa kisheria.
Kupitia wiki ya maonesho ya sheria hapa Zanzibar, nyinyi kama ZAFELA mna mpango gani katika kuhakikisha munamsaidia mwanamke?
Asante. Sisi tumejitoa kwamba tuje katika maonyesho haya ili wanajamii wanaofika hapa wapate haki yao kiurahisi, kwa sababu watu wengine hawajui wapi wapate haki zao. Kwa hiyo tumekuja hapa kujumuika na taasisi nyingine za kiserikali na za kiprivate kwamba ili kusudi wanajamii na wao wajue kwamba hapa panapatikana haki zao kisheria, wataje hapa ZAFELA.
Katika kupitia mazingira ya kawaida na jamii iliyotuzunguka, mwanamke ameonekana kwamba ana changamoto nyingi zinazomkabili. Nyinyi kama ZAFELA au nyinyi ni kama jumuiya inayoshughulikia sheria za mwanamke, munapitia changamoto zipi katika kuhakikisha mnamkomboa mwanamke?
Asante, kwamba tunajua kwamba wanawake wanapata mambo mengi katika jamii na tuna hatua nyingi kabla ya kupata changamoto, tuna hatua nyingi tunazozipitia ili kusudi wale wanawake wapate haki zao. Kwanza huwa tunaenda katika jamii kuwapa elimu kuhusiana na masuala mizima ya sheria, kuwafahamisha haki zao ili kusudi wajikomboe na mambo ya udhalilishaji na mambo mengine. Pia wakifika pale ZAFELA tunawapa msaada wa kisheria kwa yale matatizo yao ili kusudi kutatuka yale matatizo yao na kuwa huru na udhalilishaji. Lakini ikishindikana pale pia tunaenda zetu kuwapeleka mahakamani, pia kule wanaweza kupata haki yao ambayo wanahitaji. Lakini katika gurudumu zima hili la kutoa huu msaada wa kisheria kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea. Na changamoto zenyewe inakuwa ni kwamba kuna umuhali fulani kwamba mtu ashajua kwamba sehemu ZAFELA wanapata msaada wa kisheria na utasaidiwa, lakini mwisho wa siku kutokana na kwamba ana muhali na yule mwenziwe ambaye anamlalamikia, inakujikuta kwamba anarudia yale matatizo kwa kuwa tu kwamba bora nikae kimya nisiendelee na process. Kwamba hili suala hili pia linaleta matatizo, umuhali kwa yule mwanamke au kutojiamini katika ile kutafuta haki yake. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo inajua kwamba ushajua haki yako iko wapi, lakini huwezi kuifuata.
Na pindi ambapo kwamba munagundua kwamba mwanamke huyu ameleta kesi yake ipo hivi, na baadaye mkifuatilia kwa undani ile kesi ipo kiusahihi, nyinyi kama ZAFELA mnachukua hatua gani?
Hatua kubwa si yetu sisi ni wafuatiliaji, kwamba umeleta kesi yako lakini kwamba hatuoni katika maendeleo mazuri, tunaifanyia ufuatiliaji. Kwa mfano kuna kesi mambo ya udhalilishaji ya hawa watoto. Una mtoto ameshabakwa na tuseme na baba yake mzazi au baba yake wa kambo. Ushafahamu eh? Sasa pale akesha kubakwa, yule mama mzazi anakuwa na muhali na yule mumewe kwamba akesha kumpeleka huyu mahakamani nitakula nini? Kwa hiyo sisi kama ZAFELA tukisha kuijua au kupata ile kesi, tunaanza ufuatiliaji. Na ufuatiliaji wake unakuwa tunaenda kama ni sehemu ile husika kama ya skuli, yani tujue changamoto yake, tunaenda kituo cha polisi, tunaenda mahakamani. Kwa hiyo tunashirikiana kikamilifu na taasisi nyingine ili kusudi ile kesi ije juu, kwa sababu tukimlazia huyu mwanamume ambaye amefanya udhalilishaji ataendelea kuharibu jamii nzima.
Asante. Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, tayari tena tumefika katika banda hili la mahakama ambapo tutapata kujua wapo kwa lengo gani kwa wiki hii ya sheria hapa Zanzibar na mambo mengine mbalimbali.
Kwa jina naitwa Hamis Ali Simai, ni hakimu wa mkoa.
Mupo katika maonesho ya wiki ya sheria hapa Zanzibar. Mupo kwa lengo gani?
Kimsingi ni kwamba lengo lake kuu kabisa maonyesho ya wiki ya sheria hii inaashiria kwamba tunaanza mwaka mpya wa mahakama, kwa sababu unapofika mwezi wa 12 tarehe 10 huwa shughuli za mahakama zinakuwa ipo kwenye mapumziko, ambapo kipindi kile tunakuwa hatusikilizi kesi zote isipokuwa zile kesi ambazo zilikuwa zina urgent nature, ambapo hiyo inamaliza mapumziko haya inamaliza mpaka tarehe 20 Januari. Kwa hiyo unapokuja wiki ya kwanza ya mwezi wa pili ndo anaanza hasa maadhimisho ya siku ya sheria. Kwa hiyo katika wiki hii lengo kubwa ni kwamba kwanza kutoa ishara kwamba mahakama sasa inafungua rasmi kufanya kazi zake kama katika hali ya kawaida. Lakini vile vile kutokana na matukio haya tunaongeza kunaweza kuwa engage wananchi, kuweka utayari kuweza kuonesha shughuli zetu ni zipi hasa tunazifanya na vipi mahakama imejipanga kwa mwaka uliopita na malengo ya mwaka ambao ulikuwa unaanzia ambao unaokuja. Hilo ni lengo kuu maalum ambalo tuliweka tunaenda sambamba na maadhimisho ya siku ya sheria.
Tumeona hapa kwenye kibango kimeandika kwamba mumeanzisha mradi. Mradi huu ambao kwamba una lengo gani na unahisi kwamba wananchi watanufaika kwa kiasi gani? Tunaomba utambulishe mradi wako, halafu tunaomba kwamba uwatambulishe wananchi kwamba wao watanufaika kwa kiasi gani.
Kimsingi vile vile kwamba nataka kuona wananchi waweze kuelewa kwamba mahakama Zanzibar imeweza kufaidika na mradi ambao unaitwa mradi wa maboresho ya mahakama, ambapo kiutaalamu tunaita ZICHAM, ambao mradi huu ni kwamba serikali ya Tanzania ambayo imeingia mkataba na World Bank, benki kuu, benki ya dunia, ambapo lengo kuu ni kwa kufanya maboresho katika mahakama, ambapo mkataba huu uliingia mnamo mwezi wa Mei mwaka 2024, lakini kuanza kufanya utekelezaji wake ilikuwa umeingia tarehe 19 mwezi wa 11, ambao ndio umeanza rasmi kufanya kutekelezwa. Na lengo kuu kama nilivyoeleza awali ni kwamba la mradi huu ni kuweza kueleza, kuweza kuendeleza au kueleza, kuisaidia mahakama, kuweza kusaidia juhudi za mahakama katika kufanya maboresho katika kazi zake, ambapo ni kimsingi tukiangalia huu mradi huu una mambo matatu makuu, ambapo hayo yote ukiangalia yanashirikisha wananchi moja kwa moja, ambao vipengele vitatu. Kipengele kimoja ni kwamba tunasema kwamba ni access to justice, kufikia haki, ambapo katika kipengele hichi mradi huu utaweza kusaidia kujenga majengo ya mahakama za wilaya ambayo atakuwa ni matano, na lengo kuu ni kwamba kuweza kuwapunguzia wananchi umbali ambao ukiangalia wilaya moja na wilaya nyingine kwamba umbali wa kuweza kusikiliza kesi zao ni mbali sana. Kama ukiangalia sasa hivi tukaangalia kwa mfano mkoa wa Mjini Magharibi kwamba kuna mahakama za wilaya zipo moja tu ambazo zipo Vuga, lakini mkoa wa Mjini Magharibi unaenda ukienda huku mpaka karibu unaungana na kaskazini, huku unaungana mpaka Jumbi.
ambao wote lazima waje mjini. Kwa hiyo katika mradi huu tutaweka kila wilaya husika kutakuwa kuna mahakama ya wilaya ambayo itapunguza yale masafa ambao wananchi watakuwa kuweza kufuatilia zile haki zao, kutafikiwa zaidi na watu wengi watapata fursa ya kwenda kwa hilo. Ni moja. Lakini katika vile vile kipengele chao tutafanya renovation ambayo tutaweza kukarabati baadhi ya majengo, ikiwa ni moja jengo la mahakama ya watoto ambalo liko Mahonda, ambalo kimsingi kwamba jengo lile lilipojengwa kwa matakwa, baada ya kukaa na wenzetu Benki ya Dunia, wakaona hasa kuna haja ya kuboresha kwa kuweka matakwa yale ya watoto zaidi, ambapo mule linapojengwa kutakuwa sehemu ya michezo, kutakuwa sehemu ya kupumzikia, pengine mtoto kashajisikia kwamba hajisikii vizuri, kutakuwa sehemu maalumu. Lakini vile vile kule kutakuwa kuna vyumba vya kunyonyeshea, maana inawezekana kwamba mtoto kaja na mzee wake, lakini ana mtoto mwenzio ndugu yake, kukaa public akananyonyesha. Kwa hiyo tutaweka vyumba vile. Mambo ya ustawi wa jamii ni hivyo ambao tutaweka maboresho. Lakini area ya pili ambao mradi huu vile vile tumeangalia efficiency, yani ufanisi, ambao katika hii ni kwamba nataka tuongeze humo, kutakuwa kuna training tofauti ambazo training hizi kwa ambao wanaofanya kazi, wafanyakazi watafanyiwa training ambao tunasema ni mafunzo kuweza kuongeza ulele. Nini maana yake? Jamii itaingia moja kwa moja vipi hapo? Itaingia moja kwa moja vipi? Kwa sababu watakuwa wanafanya kazi zao kiueledi zaidi, ambapo kuweza kujua na elimu itakuwa zaidi. Kwa hiyo hata wananchi watapokuja, kutakuwa kuna uwazi zaidi. Kutakuwa kuna uwazi zaidi, transparent, mashauri yatasikilizwa haraka na kwa uweledi zaidi, ambapo hiyo vile vile wananchi itakuwa wanaweza kufaidika katika kesi zao. Ni vizuri kwamba wanapokuja kwanza mtu ambaye anahusika atakuwa ni mweledi, lakini vile vile mashauri atapata kumaliza haraka, ambapo ile changamoto iliyokuwepo ya kuonesha kana kwamba mashauri yanakaa sana vile vile itaondoka. Lakini kipengele hichi hichi vile vile kutakuwa kuna suala zima la kuweza kuweka mahakama mtandao. Tutatumia mambo ya ICT kuendesha mashauri yetu. Ina maana vile vile tutampunguzia mwananchi distance, patakuwa kwa wale ambao walikuwa hawana ulazima kuja mahakamani, tunaweza kwa njia ya mtandao ambao tunaita video conferencing, ambao shahidi kama hata ipo nje ya nje au yuko mbali, mfano mkoa mbali, kwamba tunaweza tukaunganisha, kwa sababu mahakama zote zitakuwa na video conference, basi watakuwa ni rahisi wao, watakuwa wanasikilizwa mashauri yao bila hata kweli. Lakini vile vile watu wanafunzi wengine wapo chuo cha mafunzo ambao tunategemea vile vile katika ile chuo cha mafunzo tutakuwa vile vile tutawa connect pamoja. Ina maana hata kwa wale tatizo lilokuwepo pengine hakuna usafiri wa kuwaleta mahakamani kwa mahakama ziko mbali, kwa hiyo tutakuwa tuna fursa kuwasikilizia kule kule kwa njia ya mtandao, ambao hii nini maana yake itaweza kusaidia vile vile wananchi pamoja. Lakini vile vile kutakuwa kuna watu wanafungua kesi kwa kutumia kiganjani, yani mahakama ipo kiganjani, utakuwa mashauri yako wewe unafungua kwa kutumia, huna haja ya kuja mahakamani ukaleta madocument ukafungua kesi ukasubiri kwenda na kurudi, kule kule tu unafungua kama unavyo mashauri mengine unavonunua pesa Tigo Pesa, kama unavonunua umeme kwa simu, lakini vile vile utakuwa unaendesha mahakama vile vile kwa njia ya ambayo hiyo vile itawapunguzia wananchi ile kwenda na kurudi, muda wa kufanya shughuli nyingine vile vile. Lakini vile vile bila kesi yako, utaratibu wa kesi yako ukoje tangu unaanza mpaka unamaliza, unapata message kwenye simu yako kwamba leo kesi yako imewekwa kwa ajili ya kusikilizwa, unatakiwa uje na mashahidi na kila kitu kingine. Kwa hiyo mpaka utakapomaliza, mpaka yale maamuzi atakuwa anakuwa published katika mtandao wa mahakama, ambao watu wote watakuwa na access, wana uwezo wa kuweza kuangalia moja moja. Huna haja kuja kuuliza kesi yangu imepangwa lini wala maamuzi yangu yametoka vipi. Ina maana kwamba ile yote utachukua wewe mwenyewe, utakuwa kwenye kiganja chako tu unaangalia na unaweza uka. Lakini kipengele cha tatu ambacho hichi kikubwa ni kwamba stakeholder na wananchi. Hichi kipengele maalum, yani wadau wa mahakama pamoja na wananchi. Hichi kimekusudia sasa kuangalia wananchi kawaida wanaweza kufaidika vipi. Katika hichi kutakuwa kuna activity nyingi ambazo zinahusiana moja kwa moja. Tukizungumzia wale wadau ni wale ambao wanaunganishwa moja kwa moja, kwa mfano chuo cha mafunzo, polisi, AG, nani, mwanasheria mkuu, wale nao wote, kwa sababu hatuwezi mahakama ikamove peke yake ikiwa na maboresho mahakama, lakini wadau hapo nyuma, lile lengo hasa la kuweza kusaidia kuweza kumaliza mashauri kwa haraka itakuwa hazifanikiwi. Kwa hiyo tutawachukua na hawa wadau wetu. Lakini mdau mkubwa tunaofanya vyombo vyote hivi vya serikali, mdau mkubwa ni mwananchi, ambayo yeye mwananchi hasa ndo lengo kubwa, ndo mlengo, yani ndo mtu tunaomwangalia sote sisi. Ina maana kama hakuna mwananchi wa kawaida, ina maana sisi kazi zetu hazina haja kwa, wala hatuna haja ya kukuwepo katika kazi hizo.
Kwa hiyo hapa kuna kipengele ambacho kinashughulika nini, tutaingiza vipi? Tutaingiza kwa sababu kutakuwa kuna outreach program. Kila wilaya inatakiwa kila mwezi mahakama itakuwa inaenda kutoa elimu kwa zile wilaya ambazo unajua kuna wilaya nyingine zipo mbali sana, kuna visiwa Tumbatu wapi, ambapo moja kwa moja katika hizi facility pengine TV haoni hazifiki na mambo. Kwa hiyo tutaenda katika sheria husika ambapo tutatoa elimu masuala mbalimbali, unajua migogoro ya ardhi, kuna kesi za hizo mahakama za kadhi, talaka na mambo mengine. Kila aina, kila ambao wananchi watapewa fursa kuuliza masuala, kuna changamoto, haki zao hazijui, wanaelesha, ambao hiyo ndio moja kwa moja program nyingine.
Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, natumai umefarijika vyema kupitia kipindi chetu maalum, ambapo leo tulikuwa katika maonyesho ya wiki ya sheria Zanzibar, ambapo umepata kujua vitu mbalimbali vinavyohusiana na wiki hii. Na hadi hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu, kipindi ambacho kimeendeshwa nami mtangazaji wako Khadija Juma, nyuma ya kamera nikiwa na mpiga picha Lodi Kombo pamoja na Hassan Saidi Ali. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Saiche.